Inabaki tu imeingia tu, inakuwa abortion tu. Ndio maana mtu mwenye sukari kila akila anaona njaa, kwa sababu ili astop ye kuona njaa, ile sukari itumike apate energy, apate nguvu, aweze kufanya kazi zake. Na mgonjwa wa sukari kila wakati anaona njaa, kila wakati anaona njaa, kila wakati anaona njaa, kwa sababu sukari imo ndani ya mwili, lakini still anaendelea kuona njaa. Sasa hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ndio hili nilokwambieni kuwa anaenda kubadilisha sukari hiyo hiyo, ikishafanya reaction na protini inaenda kubadilisha vitasa vya mlango vya vile ile seli ama hii mili, kwa maana sukari inaendelea kujikusanya ndani ya damu. Sasa ikijikusanya ndani ya damu, ile iliyoingia ndani haitumiki na hii iliyokuwepo nje haingii. Kwa maana hiyo hili linakuwa ni tatizo jingine. Sasa kutokana na sababu hizi mbili, kutokana na hili, maana yake ndo tukapiga marufuku, hatutaki tutumie sukari at least kwa wiki 5 mfululizo. Usitumie sukari, usitumie wanga, usitumie soda, usitumie chai ya sukari, usitumie hata ile embe usitumie. Kwa nini tunasema hivyo? Kwanza, jambo la kwanza, sukari iweze kuporomoka, ishuke chini kwa hali ya juu. Jambo la pili, sukari iliyohifadhiwa itumiwe nayo, ishuke chini imalize. Na jambo la tatu ambalo ni muhimu, tunaizuia hii process ambayo inaitwa glycosylation. Tafadhali, una simu kubwa, nitalielezea katika magrupu japo kidogo, halafu lile neno upate kuliona vile ninavyoliandika, ulijue spelling. Tia YouTube ama tia katika Google, huenda utaweza kupata maelezo mazuri na ukafahamu zaidi. Sasa kupitia jambo hili, marufuku kama una tatizo la sukari na unataka kupona sukari, basi usitumie sukari, yaani ogopa sana. Tunafahamiana sijui, lakini
Tunafahamiana. Asante dokta, tunakuelewa.
Nakuelewa dokta.
Asante, asante sana. Watu wengi wao wanavyofikiria mafuta ni hatari kuliko sukari. Watu wengi wao hivyo ndo wanavyojua. Mafuta tabaki kuwa hatari kwa wanatumia mafuta ya mnyama, mfano yale mafuta ya okay yanauzwa madukani, watu wanaokangia chips yale. Ukiwa unatumia mafuta yale, yale mafuta yanakuwa ni hatari, lakini ukitumia mafuta ya kawaida ya mimea, basi elewa mafuta sio hatari, ni afya kutumia, isipokuwa mafuta ya mmea ambayo ni hatari kutumia, mafuta ya sunflower. Yale mafuta ni ya mmea, lakini njia yake ya kufanywa extraction, ya kupatikana yale mafuta kutoka katika zile mbegu zake, ile njia yake tunatumia chemical nyingi kuyapata yale mafuta, tofauti na mafuta ya nazi. Unachukua nazi yako unakuna nyumbani, unayapika, halafu yale mafuta yenyewe yanajitenga, unakamua, unapata mafuta yako. It's very simple ways. Lakini mafuta ya alizeti ama mafuta ya sunflower, hata mimi process yake sijui yanafanywa vipi. Sasa sijui kama mtu mmoja binafsi, mfano una sunflower yako unaweza kuyafanya au la, sina uhakika, lakini ninaloamini huwezi kufanya kwa sababu inatumia chemical nyingi. Sasa kutokana na zile chemical inayotumia yale mafuta mpaka akapatikana, ndo yamekuwa sio mazuri kiafya. Lakini mafuta yote yaliyobaki ya mimea ni ruhusa na ni mazuri kutumia, tena ni afya, kwa sababu mafuta yale mafuta tu yanatumika kuunguza mafuta yaliyokuwemo ndani ya mwili. Yale mafuta utakayotumia ya mmea yanatumika kuunguza mafuta yaliyokuwemo ndani ya mwili. Tukisema mafuta yaliyokuwemo ndani ya mwili, moja ya mafuta yaliyokuwemo ndani ya mwili ndio hiyo sukari. Kwa maana yanatumika kuyayusha ile sukari iliyokuwemo kwenye ini, iliyokuwemo kwenye muscles, kwenye tumbo na sehemu nyingine. Sasa sukari ni dangerous. Sukari ndiyo sumu number one kuliko vyakula vingine vyovyote, ilhali ule kwa kinidhamu, ule kwa nidhamu ya juu. Mfano nikutoleeni story moja. Mzazi wangu mimi ana miaka nadhani anaingia 69, karibia anataka kuingia 40, lakini kuna kipindi alikuwa anaenda hospitali kufanya checking. Yule daktari akamuuliza maswali mingi, mwisho akamwambia anatumia chakula gani? Moja ya chakula anachotumia amepunguza kula uwanga, na mimi ndo nilomshauri, nikamwambia mama, kutokana na umri wako ukiweza kuacha uwanga acha, huwezi basi punguza. Na afya yake imekuwa nzuri, na ukimuona anang'ara. Na moja chakula chake mara nyingi anatumia kunde kama hivi ninavyotumia mimi na saladi kwa mbali, basi afya yake imekuwa nzuri.
kwa sababu tu ameacha uwanga. Mwenye idea, mwenye swali, mwenye kutaka kuongezea hapo, karibuni. Hakuna mwenye swali?
Mie dokta, salamu alaikum. Nina swali lakini kidogo litakuwa sijui ndo nje ya mada kuhusu ule unga wa oats uliotuambia leo, kwa sababu ile oats ni ngano na wanatuambia kwa sisi wenye sukari ile tutumie, hamna shida.
Ha, karibu.
Hebu kidogo tujadili, angalau tujiridhishe kidogo, maana tunaogopa.
Oat, oat, Oat kama ndizi mbichi. Ndizi mbichi ni uwanga, lakini actually niliruhusu watu watumie, na wapo watu mpaka sasa hivi wanatumia na bila kuleta shida yoyote, kwa sababu anatumia la halafu tunaangalia ripoti yake, ripoti yake inasemaje. Kama ripoti yake inakuwa nzuri, huwa tunamwacha endelee kutumia. Ikiwa ripoti yake ya asubuhi sukari inapanda, maanake tunamzuia kutumia, maanake tutamwambia katika kimoja kinachoongeza sukari yako basi ni hii ndizi. Sasa na oat ni vile vile, oat ni uwanga, sure ni uwanga, lakini ina glycemic index ndogo. Glycemic index yake haifiki hata 40, ni ndogo. Kwa maana hiyo ndio maana tumeuruhusu. Sasa unatumia halafu asubuhi, muda wiki nzima, asubuhi utapima sukari, utaangalia. Ukiona sukari yako imepanda kwa sababu ya unga wa oat, unaacha. Hivyo ndivyo ilivyo. Maanake oat sukari yake ni iko chini zaidi glycemic.
Okay.